Katika hali ya kushangaza, mwanaume Simon Jackson mwenye umri wa miaka 45 ameripotiwa kumuua mkewe siku ya 13 tu mara baada ya kuwa amefunga ndoa. Imeelezwa kwamba Simon amemuua mkewe aitwaye Sisi Socha siku ya 13 ya ndoa yao wakiwa nyumbani, akimtuhumu kutokuwa mwaminifu katika ndoa yao. Inaelezwa kwamba Simon mara baada ya kufanya mauaji hayo akiwa nyumbani hapo katika eneo la kwa Chifu Mherera katika taifa la Zimbabwe, alichimba shimo la sentimita 50 na kisha kumfukia mkewe huyo na kisha kutokomea. Inaelezwa kwamba ndugu wa wanandoa hao walipata wasiwasi mkubwa mara baada ya kuwatafuta katika simu zao za mikononi bila kupokea. Mwili wa mwanamke huyu ulipatikana tarehe 26 mwezi Machi mwaka huu 2022 ukiwa unashambuliwa na mbwa waliokuwa wameufukua kutoka katika kaburi hilo hafifu. Msemaji wa polisi Jamhuri ya Zimbabwe katika mkoa wa Mashonaland Magharibi kulipotokea mkasa huo, Inspector Margaret Chitove amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba polisi wameanzisha msako mkali wa kumtafuta Simon ambaye ametokomea mafichoni. Inspector Chitove amesema kwamba kaka mwanaume huyo Jackson Edson aliripoti kupotea kwa ndugu yake pamoja na shemeji yake mnamo tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka 2022, na hiyo ilitokana na wao kushindwa kuwapata watu hao. Polisi kwa haraka walianzisha uchunguzi ili kubaini kama watu hao wako hai na wameamua kuzima simu zao na kuondoka kwa kujitenga ama pengine wamepatwa na madhara. Hata hivyo, mnamo tarehe 26 mwezi wa tatu, mwili huo uligunduliwa ukiwa umeharibika vibaya wakati mbwa walikuwa wakiendelea kula nyama zake. Inaelezwa kwamba wanandoa hao walikuwa katika hali ya mzozo na kutoelewana tangu walipofunga ndoa, na ndipo ambapo mwanaume huyo alipoamua kuchukua maamuzi hayo ya kumsitisha uhai mkewe. Kile ambacho kinashangaza wengi ni kuhusiana na uchache wa siku tangu kufungwa kwa ndoa hiyo, kila mmoja akijiuliza hasa inawezekana vipi ndoa yenye siku 13 halafu mke aonekane kuwa msaliti. Wingu limeendelea kutanda na wengi wakijiuliza labda pengine kuna SMS zilikamatwa ama vyovyote vile, lakini majibu sahihi yanasalia kuwa mikononi mwa polisi. Mimi ni Harith Jaha.